Bwana, mara baada ya mnyama Simba kutinga hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho CRDB, tuko na mzee wa pasi milioni, tuzungumze naye. Wana Simba wana furaha kweli kweli. Pasi milioni, kwema?
Eh bana, fresh fire moto wale wote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako Balozi wa Granti, pasi na shaka aina yote, nipo.
Na
Nimetaradadi pasi na shaka aina yote kakaangu.
Simba ya Chama inakupa raha kweli kweli,
Eh bana bro, da. Yaani nikwambie kitu, dua zetu na sala zetu za wana Simba na umoja wetu na mshikamano wetu ndo Mungu ameamua kutupa faraja kama unavyoiona. Clatous Chama, mwamba wa Lusaka. Amekuja Simba Sports kwanza. Hajawahi kucheza mpira huu. Ameenda kwa watani ndo kabisa hajawahi kucheza chochote. Amerudi Simba, amekuja kucheza mpira ambao yani siamini macho, yani siamini ule mpira ameupata wapi mpaka sasa hivi bado naumiza kichwa.
bado inakusumbua.
Bado naumiza kichwa, sielewi Chama ule mpira ameupata wapi. Chama anapiga mpira mkubwa, mpira mkubwa, mkubwa mno. Yani hata ile BB kwangu mimi zimeongezeka zile ball dancer.
Ball dancer.
Make sikuwa kuna ball fitness, ball food, ball balance, ball technical nini hasa. Chama lile pira lake na mwenelezo wake nimeongezea ile ball dancer, yani ball linapigwa huku unatamani na wewe unacheza na ball juggler juu vile vile. Kwa hiyo kwa kifupi BB zimeongezeka, wana Simba tuna enjoy, wana Simba tuna fly, tuna fly mno. Kwa kifupi nimefly mno.
Sawa. Kabla ya mchezo wa jana wa hatua ya robo finali dhidi ya TRA, tambo zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Msemaji wa TRA akawaita wanaume wa dawa hawajawahi kumfanya chochote, kwamba TRA chini ya Chobwedo wanakwenda kufanya maangamizi na kumuondoa mnyama Simba kwenye mbio za ubingwa wa kombe la shirikisho. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Lakini Chobwedo alionekana jana.
Kwanza wale wote, mchezo ulikuwa ni mchezo ambao kwa nje ya uwanja kila mtu alikuwa anaona kabisa mchezo utakuwa mzito na mkubwa. Mimi nilipongeze technical bench langu. Nalipongeza sana technical bench langu, na isitoshe kwa nini nalipongeza technical bench langu, limekuwa yani mwalimu Steve Barker alichokifanya, wale wachezaji wetu wamekuwa kama kauka nkuvae, yani sio tena ile, yani sio kauka ile nkuvae. Maana ukiwa kauka nkuvae watu wanakuwa wanaishi kwa kukalili kwamba hapa atacheza huyu, huyu lazima atacheza. Lakini timu yetu imekuwa sio kauka nkuvae. Kwa hiyo pale napongeza sana Steve Barker kwa timu yetu kuifanya sio kauka nkuvae. Kwa hiyo imekuwa kuisoma kocha mpinzani, kuisoma timu yetu sio rahisi. Na kila mechi ana programu yake anaiandaa. Tulicheza na TRA kwenye mechi yetu moja ya ligi ile. Nakumbuka tulicheza pale Meja Isamuhyo tukafungaga. Tukaenda tukarudiana kule kwao ile mechi ambayo iliahirishwa kule Arusha kwa ajili ya hali ya hewa.
Alielewa, nakumbuka.
Pale kwenye jiji la Amos Makalla. Mheshimiwa bingwa kabisa katika nchi yetu, katika wale watu ambao nawaamini wachapakazi hodari Amos Makalla. Arusha ile mechi iliahirishwa, tukarudi tena pale Arusha. Tukarudi Arusha, mechi ikawa pacha. Umeona eh? Kwa sasa Christina akaishi kwa kukalili, akijua hawa mnyama wa kawaida, kumbe akuifuatilia Simba.
Kwa kawaida.
Unajua bro, mimi nimepata bahati kusafiri katika mechi zote za Simba tangu Mwalimu Barker anachukua Simba. Nimefuatilia mechi nyingi sana za Simba. Kadri siku zinavyokwenda unaona kabisa timu inazidi kuimprove. Inakuwa imara ile. Na hata yale maneno ya Simba ya Ulaya, Simba sio kuku, Simba anyatiwi, hata ukiongea unakuwa na confidence ya kuiongelea timu kutokana na moto ile kwa naye timu. Mchezaji akiwa na injury akicheza mwenzake kwenye nafasi yake, lakini unaona kama
Kama kuna gap hivi.
yale yale. Kuna huyo Asset Yaula bro,
Chuma
tuko Kigoma kwa yule kocha alikuwa anajinadi,
Ndio.
Alimaliza kila maneno. Akaishi kwa kukariri, akujua kwamba Simba hii bro, mimi nimepata bahati kuona kile lile jopo lile linalotembea na timu lile. Wewe hujapata bahati kuliona lile jopo linalotembea na timu ujue. Wacha technical bench.
Achana na hiyo.
Kuna jopo linalotembea na timu lile.
Mkoani wapi?
Kuna yule Swedi Mkwabi, kuna huyu Aspopu mweusi huyo,
Magoli.
Sestus Magori, wakina Idi Kajuna, wakina Humphrey. Yani ukiwaangalia hivi, yani ule moto wao ule, unaona hapa pana kitu. Bro, vile vitu tulivikosa. Lakini sasa hivi vile vitu, yani unaangalia unaona kabisa ni ukibahatika kwenda kambini, yani unaweza kusema hapa, yani unaona kuna kitu tunakitafuta. Yani ile ubaya ubwela, yani ndio unaiona hii kweli ubaya ubwela kweli season 2.
Hii ndio Simba ambayo hainyatiwi sasa.
Bro, yani vina viashiria vyote. Na ndio Simba ya maziwa na asali. Hii ndio vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea.
Wanatembea kwa Simba hii.
Ujue mshamba haelewi hapo kwa nini naongea hivyo. Lazima atataka nimdadavulie naongea hivyo na maana gani? Naongea hivyo na maana gani?
Una maana gani?
Lakini mimi ninachoongea hivyo maana niliokuwa naye mimi, kwa nini naongea hivi yani? Ngwale ndugu yangu Ngwale.
Naam.
Yaani ninapokuambia kwamba vipofu wanaona, yaani yule mtu alikuwa hataki kuiangalia Simba. Sasa hivi mwenye anataka.
Anataka kwenda kuiona.
Umenisoma?
Alikuwa kipofu hataki kuiona kabisa. Sasa hizi anaifuata mwenyewe.
Wale viziwi hawasikii, ambao ulikuwa ukimwambia bwana Simba hii ni nyingine,
Hakuelewi. Hataki kusikia.
sasa hivi mwenye masikio ya kuvalu,
Anasikiliza nini? Sawa sawa.
viwete wanatembea. Yaani mtu alikuwa hataki kuifuatilia Simba inapokwenda,
Saizi mwenyewe
mwenyewe ananyanyuka, mwenyewe anaifuata.
anaifuata Simba.
Umenisoma bro?
Nakuelewa vizuri.
Na hii imechagiza na nini? Sala zetu na dua zetu wana Simba. Ukimweka Mungu mbele kuna kitu ana kuonyesha. Mimi nisiumbe. Ukisoma maandiko kitabu cha Danieli, kuna yule mtoto wa Belshaza yule. Wacha eti Belshaza nani, Nebukadneza ana mwanawe yule.
Nebukadneza.
Alikiuka baada ya babake pale Mungu kumwadhibu na nini na nini, akachukua ile nafasi. Akaita watu wake wale wa karibu. Kuna vyombo ambavyo vilikuwa vimechukuliwa Yerusalemu, yeye akaja na wenzake, fungueni pale kwenye kabati, leteni hapa tunywe vinywaji. Umeona? Wakawa
Katika kiganja cha mkono kaanza kuandika
unajua kile andikwa nini?
mene mene
Kumbe unaelewa. Mene mene, Tekeli na Peresi.
na Peresi.
Yaani ufalume wako umekoma. Watachukua Waajemi na Wahabeshi. Sijui hapo. Umenisoma? Sasa hii Simba yetu, dua zetu na sala zetu, kwa hapa tulipofikia, huu utawala sasa ushakuja kwetu. Wale waliokuwa wana utawala huu wa kuchukua wale makombe ile miaka ile minne, mapungufu walioyafanya Mungu sasa anataka kuwaadhibu.
Wote walichukua.
Wale walikuwa wanasema Mungu hakuna kutufunga, tuletee malaika, umesahau.
Shawakumbuka.
Hamna watu walikuwa wanasema habari hizo, tuletee malaika, au umesahau.
Tuletee malaika. Nakumbuka vizuri.
Mungu sasa, unajua nyakati za Mungu ndio nyakati sahihi. Kuna nyakati za kupata, nyakati za kukosa. Na kila nyakati na nyakati zake. Hizi nyakati zetu sisi wana Simba, Mungu ameamua kuwa upande wetu. Na ndio maana kila mchezaji pale akiwekwa na mnono na moto hapa. Wao kama unavyoona, kama wakati Israeli wakati wanapanda juu ile kutaka kujenga mnara ule. Huyu anaongea lugha hii, huyu anaongea lugha hii. Leo simuona yule golikipa wao anaongea lugha hii, beki wao ule sentafu anaongea lugha hii.
Anaongea hivi.
Yaani ndio Bro.
Tutaelewana. Hapa jana tumemshuhudia rais wa heshima wa klabu ya Simba akiwa na wachezaji lakini benchi la ufundi. Inasemekana ameweka mzigo wa bilioni 1 ili kama motisha mnyama achukue vikombe. Umepokeaje kwanza hii motisha ya Mohamed Dewji, rais wa heshima wa klabu ya Simba?
Kwanza mimi bwana nimpongeze Mo. Nimpongeze Mo. Mo kama Mo ndio alifikisha Simba hapa ilipofikia.
Anahitaji heshima.
Mo hapa ndipo alipofikisha Simba hapa ilipo. Bro, Mo kaisaminisha sana Simba. Mimi mpaka natengeneza suti hivi. Mpaka natengeneza suti kwa ajili ya Mo. Jinsi timu alivyoibrand. Unajua kitu kikiwa kizuri lazima nawe ukiwa shabiki lazima uonyeshe kwamba iki kweli kitu kweli kina thamani. Mo ameipa thamani Simba na amefanya kitu ambacho mimi nimefarijika mno, kuwaita wachezaji na technical bench na baadhi ya viongozi. Sio nimemwona pale Madame Zubeda Zube.
Yuko pale.
Mwanamama shujaa, mpambanaji, jasiri. Yaani unaona kuna kitu Mo amekijenga kwa wachezaji. Baada ya kutoka pale alichokiahidi pamoja unasema B, wewe umesema B lakini mimi nahisi kaidi vitu vingi sana pale tena vya kupita tayo B.
B moja.
Bro, yani ile timu ya jana, yani utafikiri kama ule Mo
Alienda katikisa kidogo.
kama kaenda kuwapa kile kinywaji chake kile cha Mo Energy.
Ile Mo Extra.
Bro, yani nahisi Mo si ukawapa ile Mo Extra, timu imetoka pale yani ilivyoingia uwanjani, nimemwangalia ule mtoto winga ule Zanzibar kacheza kama mara mbili mafunzo na nani wale na Mlandege alicheza mara mbili ule winga Bashiru, Kibaira Bashiru kaenda kutia kichwa kwenye mguu.
Walipoipiga tu moto. Bashiru.
Hiyo ndo Simba bro.
Kijana mdogo mambo makubwa.
Ana miaka hajafika hata 15 yule. Sema kidogo anakula vizuri. Yaani ule mwili ndo nasemaga mimi ball food.
Ball forward.
Ball food yani. Ball food, ball stamina. Wenyewe wanasemaga watoto wa mjini wa zamani Mako Binda Mako stamina. Long time moja la ugatoasia huwezi jua hiyo. Mako Binda Mako stamina, ball stamina, ball food. Kenda kutia kichwa, yani ule jamaa wa TRA ule mguu kama angeweka pale kwenye kichwa cha ule mtoto, yule alikuwa anapasuka pale pale ule mguu wake.
Kichwa na mguu, mguu unapasuka.
Mguu unapasuka. Unajua yule mtoto alishakuwa tayari na ujasiri na ndio asili ya mnyama Simba.
Sio mwogo.
Bro, napongeza sana mwekezaji wetu Mo. Hichi anachokifanya Mo Dewji bwana, big up sana. Unatutendea haki wana Simba. Cha kukupa hatuna, mimi mwenyewe binafsi mzee wa pasi nyingi nyingi, cha kukupa Mo sina. Isipokuwa na kuombea kwa Mungu maisha marefu na ya heri hapa duniani. Umebrand timu yetu. Tulikuwa ni timu tu ya kawaida, sasa hivi Afrika yote inatuogopa. Afrika yani kaskazini, kila mechi inayocheza ya Simba hii ya ligi watu wanakaa kwenye runinga wanaangalia. Wanajua kabisa Simba klabu bingwa lazima aje.
Wanaangalia mapema.
Ujue wenzetu wale wana focus, yani wana matarajio ya mbele.
Mbele zaidi.
Hivi hivi tulivyo hapa, kila mechi ya Simba wanaiangalia. Lakini wakae waelewe taarifa zao sisi tunazo. Na ndio maana kuna mfumo Steve Barker anaamua leo ujue anaanza nani, kesho anaanza nani. Kwa wale wajui mpaka sasa hivi wamsome
Wamsome nani?
hiyo kaskazini mpaka kusini kote, kusini si anapaelewa, kaskazini ndo kama vile. Itafika hatua zipo timu hapa hapa Afrika Mashariki na Kati na hasa hapa kwetu zitakuwa yani zikija uwanjani yani zinakuja hadi kwa kapteni wetu, bwana msitufunge mengi leo. Msitufunge mengi leo.
Wanajua moto wao.
Bro, jana na TRA wale si wakusanya kodi, sisi tulienda kukusanya matokeo. Tumeenda kukusanya matokeo Tukakusanya na magoli, tukapiga pasi toshelezi ambazo zile pasi kwa mara ya kwanza tangu nianze kuhesabu pasi zilifika bilioni 1,256,000.
2 Kama fedha aliyoweka mwekezaji.
Bro, nilihesabu mpaka kichwa kile kianza njui njui. Kuna kitu nakihisi kwanza kwa ule Chama. Binadamu wana ubongo, ubongo uko wapi?
Kichwani. Upo kichwani.
Mimi nahisi mpaka Chama hata ubongo mguuni nao upo. Navyohisi mimi.
Kwamba atakuwa na ubongo kichwani na
Atakuwa na ubongo, si ubongo binadamu kuna tatu.
Kuna
Wale wazungu wana nne. Unajua wazungu wana nne. Kama unajua, wazungu wana nne. Ubongo wa kati, nyuma na mbele. Umenisoma? Wazungu sasa kati, nyuma, mbele na juu. Wazungu hao.
Wazungu hao Chama
Wazungu. Pap, kati na juu, wazungu hao. Yule Chama ana bongo nne. Wanasema medula oblongata. Wewe hujasoma soma, nikikwambia utaona kama anakutania. Umeona?
Si ubongo wa nyuma huo, medula oblongata.
Wakati na wa mbele. Sasa Chama atakuwa na ubongo paka wa mguu wa kushoto na mguu wa kulia.
Wa miguu. Kwa namna anavyofanya mambo kocha Miguel.
Bongo ngapi Chama anazo hizo? Nne, mbona punguza tano? Na ule ubongo wa mguu wa kushoto ndio ule juzi uliona ile goli yake.
Ile goli mata ile shuti kali.
Uliona?
Ndio.
Watu Uchama anapiga mpaka mguu wa kushoto. Watu wakawa wanabishana. Sio Kibabage yule, baki Kibabage sio anapiga mguu wa kushoto. Kaambia sio Kibabage huyo Chama.
Hivi Chobwedo ulimuona jana?
Chobwedo huwezi kumuona kwa mpira kama ule wa Simba. Bro, unajua mpira huu, unajua mpira, unajua mnachukulia kimazoea. Huu mpira nyinyi mnachukulia kimazoea tu. Lakini bro, mpira tunaopiga Simba sasa hivi
Chobwedo hawezi kuonekana.
sio Chobwedo tu. Na nimepata taarifa kwa kupitia uongozi wetu. Murtaza Mangungu nasikia amepeleka ombi maalum bodi ya ligi. Ombi bodi ya ligi ili kuendelea kuipima timu yetu kiuwezo.
Ombi maalum.
Mechi zetu tusiwe tunacheza 11, tuwe tunacheza 8.
Kila mechi.
Mechi zilizobakia za ligi kuu hizi, Murtaza Mangungu nasikia amepeleka ujumbe bodi ya ligi, kama kutakuwa na uwezekano, kama kanuni zitaruhusu, tupunguze wachezaji watatu, tuwe tunacheza wachezaji 8, kwa sababu wale 11 walikuwepo mle ndani wanakuwa wako wengi, tunakosa ile burudani.
Ingie na 8. Ile burudani yenyewe.
Yani wakiwa 8 wale wana uwezo ule uwanja wote waka,
Wakuzunguka. Wataweza wale?
na badala dakika 90 tuongezewe ziwe dakika 130.
Wataweza mziki pasi milioni.
Hizo ndo hizo afu na mimi si kwa nini nimekuambia hii, ndio maana nilijua, ndio maana kwa nini si nimekuambia, nimekuzia CD.
Pasi milioni, pasi milioni.
Bro, timu tunayo.
Wataweza kukimbia pasi milioni?
Timu tunayo. Ukiwa na kocha wa fitness Shavi na wenzake wale, si unajua jopo la madaktari Edwin na wenzake, fitness Shavi na wenzake. Ukija ukiamba kuna meneja hapa, ndo ukimwangalia kuna meneja Rema, ukimwangalia hujamuona yule, hujapata bahati kukaa na Patrick Rweyemamu.
Ndio mama.
Yule ni mtu ambaye ukimwangalia kwa haraka, kwanza ukikaa naye namna hii, yani unaona hapa da. Yani unaona tu rangi kama umekaa na profesa fulani hivi ambaye labda, yani unaona kabisa anapenda timu aina gani. Na ukiangalia timu asilimia kubwa wachezaji wengi unajua ni wadogo, na ndio falsafa zake unajua Patrick Rweyemamu. Kipindi kile unaona Simba madogo dogo janja ile nini na improve kipindi kile ndio zao la Patrick Rweyemamu.
Yeah. Na sasa mmeanza kupandisha vijana kutoka Simba B kuja senior team.
Tumeanzia miaka 15, hapo unajua miaka 15.
Huyo Bashiru.
Wa miaka 15 juzi umeona, juzi jana umemtia mtu nafikiri kwa Kigoma sio Sharudi, wamempiga mtu goli 12. Wale madogo tuna 15, 16, 17, 18, 19, tuna timu nyingi.
Sawa sawa. Mzee wa pasi milioni, nataka tumalize na hili hapa. Kwa mwendo unavyokwenda sasa, CRDB ni kama dabi ya Kariakoo inakwenda kuchezwa. Uko tayari kwa dabi tena?
Waulize wao wako tayari? Bro,
Nani wewe muogopi?
Simba hii?
Eh?
Yaani Simba hii, umeona tumecheza mechi jana.
Ehe.
Tumetoka Kigoma bwana.
Yeah, najua.
Mechi tafu juu ile. Mechi tumekuja mechi na mechi nayo.
Mechi tafu. TRA.
Kabla mechi hatujaenda Kigoma tumecheza mechi moja pale nani Meja Isamuhyo, na mechi ilikuwa tafu na nani hawa? Niko pale uwanjani. Mechi nayo ilikuwa tough game.
Ilikuwa tafu.
Tumekwenda Kigoma, mechi tough.
Yeah, mechi tafu, mashujaa wale.
Umenisoma?
Umekuja hapa TRA.
Mechi?
Tafu. Tarehe 21 wanakwea pipa tena.
Yani
Tanga Coastal Union.
naye mechi tough, Coast sio timu ya kuidharau. Lakini kwa quality nilikuwa naye mimi napata sana confidence ya kujiamini sana.
Dabi sasa.
Bro, mimi nisiwe mnafiki. Watani wakiwa, yani watani wakitaka kulinda hadhi yao ni bora watole, wajivunje mapema.
Wakasawa kwamba
Wajifungishe.
ili wawe salama.
Nikwambie kitu. Nacho kuambia mimi, watani wajifungishe. Wachezaji wa kujifungisha ujue wanao. Sio kwamba hawana. Wachezaji wale wa kujifungisha wanao.
Kama nani?
Wewe mwenyewe nafikiri unaona. Wapo wachezaji wa kulazimisha wapate, yani timu pinzani ipate penati. Wapo. Ukimtia tobo akigeuka tena anakuforce mradi anakukata mradi penati. Wapo.
Wapo
Wa kujifungisha wapo. Wa kusema bwana nimeumia mguu kumbe mzima akasusa wapo.
wanasusa.
Wajitoe mapema.
Wajitoe mapema na Azam.
Nakwambiaje? Kama baadhi ya mashabiki wao kwa kauli yao wenyewe walisema wao hawana habari ya kombe, hawana habari ya, wana habari ya
Ya kombe. Uwanja.
watu wanajitoa. Unajua sisi tuloka siku nyingi
Na wewe uliwasikia?
kwa kauli yao wenyewe
Hawana habari ya makombe, wana uwanja.
habari ya kombe. Kombe mwezi wa 7 wa 6 linaisha, kombe la kwanza hilo kubwa. Mwakani lingine mwezi wa 6 limeisha. Haya, huo uwanja kwa miaka miwili utaisha. Kwa maana kwa miaka miwili wao hawataki kombe lolote. Wakijua kwamba unajua kuna watu ukipata bahati yani kumsoma mtu utakiwa atakuumiza kichwa. Unagundua huyu baadaye pepa, oh, mimi nishasema. Kwani mimi nilikuwa na habari nalo hilo?
Imeisha hiyo.
Mashabiki, mchezaji kwanza, wachezaji wanajivunja, mashabiki nao wanajivunja. Baadhi, lakini sio wote.
Sio
Baadhi. Sema kuna shabiki wa mmoja nilimuelewa,
yupo
yule alimvaa kabisa goalkeeper. Alisema hichi unachotufanyia si fair.
mzee utokolo au sio mzee utokolo.
Hamna. Jina kidogo limenitoka, sio vizuri kutaja hata majina, unaweza kupeleka mahakamani. Unajua sasa hivi kila mtu ana mwanasheria. Japo mimi naye mwanasheria wetu wa Grant Care anaitwa Aliko. Umeona?
Sawa sawa.
Mimi naye mwanasheria wetu anaitwa Aliko. Kwa hiyo ananilinda vizuri.
Anakulinda vizuri.
Ndio maana sitaki kabisa kulopoka na kuingia kwenye mfumo wa ajabu ajabu.
Uko salama kabisa.
Umenisoma eh?
Sawa sawa.
Aliongea kabisa kwamba alimlalamikia ule kipa na wapo wengine wakamlalamikia ule beki wao waliofungisha. Lakini mimi sasa kama mimi Pasi Milioni ni mtu wa football. Nachotaka tu niwaambie mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa.
Makosa
Asilaumiwe yule beki.
Mnyeto
Nimesikitika sana kuona Mwamnyeto analalamikiwa. Mwamnyeto sisi tunacheza nao akafunga goli pale la pili.
kawarudisha mchezoni.
Mechi imeisha. Hawajamchangia hata hela kumpoza bwana, hii bwana umetuokoa.
Au ana damu gani mpaka anyanyasike vile?
Basi umeumia sana.
Nimeumia sana. Mwamunyeto kapata kasawazisha goli, kila mtu kashangilia upande wao watani. Kafanya makosa, ile imepigwa cross dongo. Usimlaumu yeye, mlaumu na yani mpe sifa na ule mpigaji.
Mpigaji.
Sababu sio kwenye mbio, ujue kwenye mbio msifie naye anayekukimbiza.
Kimbiza pia yeye.
Umenisoma? Mtu unakwenda unamlaumu Mwamunyeto kwa lipi? Ni mistake tu za mchezo. Na goalkeeper kipa hao kususa, msimlaumu.
Kwa nini?
Yule apendi kufungwa na yeye. Kajikuta hapa kipindi mwaka huu anafungwa fungwa, watu wanamfunga funga, sasa tumemfunga, mwalimu kamwanzia Zanzibar yule kamfunga yule lazima nikakataa. Tukaenda Beja sasa tunamfunga, kila anakuja anamfunga. Na ule kufungwa sasa, mbona kila mtu, mbona mimi ananiguza kama togo la ngomani? Kwa mimi binafsi simlaumu goalkeeper. Najua apendi, ni kipa mzuri apendi kufungwa. Simlaumu Mwamunyeto, najua ndo mpira ulivyo.
Mpira ndio ulivyo.
Na wale ndo wachezaji wao.
Sawa sawa.
Hii kulaumu laumu nini? Tuache, yani waache. Wale ndo wachezaji wao. Wamewapa mataji miaka yote leo hii, Ndio football ilivyo. Football ni mchezo wa makosa. Kwa mimi napomuona shabiki anapomlaumu mchezaji huyu, roho huwa inaniuma sana.
Sawa. Sawa, basi nataka tumalize na hii bwana. Nimeona design yako hiyo bwana. Nyekundu kule kuna blue kule. Pasi milioni.
Hii hatari. Unajua Simba hii, nikwambie kitu Ngwale TV.
Suti hiyo.
Hii Simba hii usipovaa suti afu mwenyewe unafanya kuidesign yani.
Ulifikiria nini? Hii ni suti, naona suti kabisa, lakini umeweka jezi nyekundu.
Jezi mbili. Kuna jezi yetu ya blue na jezi nyekundu.
Hii imeenda mpaka nyuma kuna.
Nyuma kote huko nyuma. Nyuma.
Ulifikiria nini mzee wa pasi milioni?
Unajua unapokuwa shabiki, kwa mfano ukisafiri mikoani unaona kuna mashabiki wako wengi. Mashabiki wanakuwa wengi sana, tena wanakuwa kampani yako.
Wako wengi.
Kwa mfano kama naye shabiki yangu mmoja anapenda tu akiniona, yule yuko tayari asafiri mradi tu aje apige picha na mimi tupige story. Anaitwa Joseph Liabita. Yeye yuko Mwanza Buhongwa pale. Ana kisehemu chake jirani na shule ya sekondari pale, sehemu cha kinywaji mweleka. Baba, mambo yao unajua vijana wale. Joseph Liabita. Ukija wewe Kaisile,
Tajiri.
Wageita, Tajiri Kaisile Deusi. Unaona? Sasa unapokuwa na watu kama wale, ukiwa na marafiki wengi. Na suti umeona ilivyo unavyotengeneza.
Nimeona hiyo.
Sio kwamba avae Baba Aziza tu peke yake, Mheshimiwa Ridhiwani naye suti, avae suti yeye peke yake, na mimi nikipiga suti kama yeye. Nikiingia hata bungeni nimepiga nini watu.
Jezi.
Hata kinaona rafiki yangu mzee wa kanzu nyeupe ya Miskondo anafarijika watu wanavyopiga pamba kama hii. Yaani ujue kwa Simba hii tu lazima uvae kitu ambacho mwana Simba akikuona, yani unakuwa kama kioo fulani, anakuwa anafarijika. Yani hata siku kwa mfano Ngwale Sombei mara moja kapiga simu, pasi milioni. Bwana njoo bwana ofisini, maana yupo mjini, yupo Dar es Salaam. Tajiri yupo, usije ukashaka siku.
Bwana pasi njoo hapa.
Pasi milioni njoo.
Unapiga suti yako.
Sasa ndo napiga hii sasa. Mo mwenyewe akikuona anabakia kucheka ah. Na kwa nini hiyo? Hii Simba inatupa raha sisi wana Simba. Zanzibar tena kakangu Jabu Hamisi engineer hapo. Akiona kama hivi anakuwa na enjoy. Mau Kigamboni, rais wa Kigamboni ana enjoy. Yaani wana Simba ile faraja tuliokuwa nayo. Mtu akiniona nimepiga hivi, wengi nimepigiwa simu na watu wengi wengi wengi. Wakati narudi kutoka Kigoma pale Gairo,
Na.
gari yetu imepigwa mkono, nirudi na pila pesa. Askari pale ametusimamisha. Bwana pasi milioni hapa nani? Watu wakajua mimi sina tabia za ajabu, wakanitaja bwana Shabani mpira pesa, akasema huyo hapa. Jamaa pasi milioni vipi? Huyu jamaa anajiita Mfipa halisi. Mfipa halisi. Unaona? Mfipa halisi huyo jamaa. Pasi milioni na zawadi yako bwana, kaleta kiroba namna hii. Mle ndani una viazi vitamu, una viazi mbatata, una vitunguu, una minyanya, una nini. Na posho juu kaniachia.
Hapa pasi milioni mimi huona ni flight. Sasa yule akiniona mimi nimepiga hii, nimepiga jana. Na nilipiga jana, si tunacheza na TRA. TRA wamezoea kupiga piga misuti suti, nikamwambia je, TRA mmepiga suti, sasa mimi nakupiga ile suti yenyewe ile ya kiubaya ubwela. Hawakuamini macho yao.
Shukrani sana bwana Pasi Milioni.
Paka jengewe ibanda.